Watu waende wakameze dawa, na akanyamaza.
So kama amesema ikolo hapo hapo nidungie msumari. Kama Anisa mwenyewe mashavu kilo 10 ameamua na majirani wamesema ni yes, ni ukweli unachokisema, watu wakameze dawa. Ina maana Anisa anajua kwamba mpenzi wake ni mgonjwa, kwa sababu Anisa hana ukaribu na Cindy. So ukweli ni upi hapa? Funguka. Ndo nachokiona mimi hapa.
Sasa umejua hatujui hasa alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu hakufafanua sentence yake. Alisema akanyamaza, tukaendelea tu, wengine wakassume ni kama ni jambo la kawaida. Kwa hivyo hatujui hasa ni nini alikuwa anasema. Haya, na tena umejua wakati mwingine mambo huwa yanafanyika haraka sana, hatuwezi elewa nini inaendelea. Jana Anisa aliulizwa kama amewahi kuja Kenya, amewahi patana na Joe, akasema kwamba la hasha, hawajapatana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nataka kumprove wrong mwisho wa siku, na siku na mbunge, kuna huyu MP ambaye anazungumzia mambo ya kutekwa kwa watu, wanataka kuzima kiki yake. Nikasema ah. Kwa hiyo mimi niambie majirani vipi, waambie ukweli, Zuchu ameolewa na ni kweli ameolewa. Ndio nikaja hapa majirani nikawaambia Zuchu ameolewa. Sikuambia amepewa talaka, hapana. Niliwaambia ameolewa na tukampigia makofi. Sikuongelea mambo ya dada wa taifa ya talaka. Niliwaambia ameolewa na tukampongeza. Dada wa taifa sasa leo ameachwa kwenye mataa, maskini ya Mungu. Ameachwa kwenye mataa. Hawa watu wa WCB sio watu wazuri hao. Hawa watu wa Wasafi sio watu wazuri. Hao mambo ya Cindy mimi sitaki kuyasikia. Ngoja nikublock. Mambo ya Cindy na ukimwi yake unanihusu kitu gani? Mimi nilimtomba. Nilimtomba Cindy, unakuja kuniambia Cindy ako na ukimwi. Wewe ambao unaniambia Cindy ako na ukimwi, nilimtomba. Nakuuliza. Nakuuliza wewe. Alikuambia kwa unakuja kuniambia ili nijiue, nijitoe uhai. Kama ana ukimwi na mimi nijue kwamba nina ukimwi, nijichukue kitanzi, nijitungike, nijimalize, si ndio? Ndio maana unaletea taarifa ya haraka haraka. Majirani nakufa. Majirani, inasemekana Cindy ana ukimwi. Na mimi pia ninao, alinipatia kwa viewers. Si ndio unataka hivyo? Ndio unavyotaka? Olundu Meru guoka guoka. Pieru Meru. Nipigishe makende kwa ukuta. Ngoja ni focus. Poleni majirani, ndio hivyo tu. Na ameshatoroka. Sasa ndio hivyo majirani, kimeumana kuumana. Dada wa taifa amelishwa matango pori. Ni kweli Zuchu sasa hivi ni mke halali wa Diamond. Hakuna talaka tatu alizopewa, ni uongo. Hiyo ni maneno ambao walipewa wale watu ambao wataenda kumwambia kwa WhatsApp at end of the day wamuondoe kwenye nini? Kwenye mstari yani. Hivyo ndivyo kulivyokuwa. Dada wa taifa, pole sana kwa leo kukuta, tunasema tap tap the screen. Hivyo ndivyo inavyokuwaga sometimes. Hata si ambao tunamwaga chai, sometimes wanatupaga chai ambayo ni ya uongo, mwisho wa siku chai inatuchoma, lakini tunajua namna ya kubehave. Nafikiri this time around, dada wa taifa, chai imekuchoma, tap tap the screen, tunaendelea kukupenda kama kawaida, haina neno. Baada ya hapo sasa nataka nitoke huko tu focus sasa na kile ambacho sasa kimetuleta kwa usiku wa leo. Naomba kuingia kwenye mood.
Naomba kuingia kwenye mudi haraka haraka sana. Wote wote niingizeni kwenye mudi ambao mpo, na nataka kuingia kwenye mudi.
Six six mi sala sa salami six yo ma.
Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Aidha ni majirani, baada ya kuchukua muda mrefu na kuzungumza na klienti wangu ambaye ni kinyongi wa zamani au malaya wa kizamani, mlokole wa kisasa, ukipenda mwite Cindy Baibe. Majirani, mwanamke huyo baada ya kujumuika na mimi jana, nikaamua kumpatia nasaha mbalimbali ya kumweleza kwamba alipeana kipochi manyoa for free, aliibiwa nyege bila malipo, huku majirani in the name of content. Ghafla majirani, yasemekana kwamba mwanaume huyo ambaye aliweza kumwibia nyege akasafiri nazo kutoka Nairobi mpaka Githurai huko chini kwa chini, yasemekana kwamba amkana kiyesu Yesu kepetro Petro kwamba hamjui wala hamtambui. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo kinyongi wetu aka Cindy Baibe au malaya wa kisasa siku hizi amerudi kwenye biashara, alivyoamua kupeana kinembe for free, huku mwanaume ambaye amepewa kinembe akiendelea kujificha chini ya maji. Kulikuwa kuna mambo mengi yafuatayo. Kulikuwa kuna mambo mengi yafuatayo ambapo huyo mwanaume inasemekana kwamba alikuwa na mwanamke mwingine ambaye anaishi Ulaya. Mwanamke huyo aitwaye Anisa amua kuingilia kati na kumuuliza mwanaume huyo kwamba chagua Cindy au nichague mimi, nijue moja. Na ikumbuke kwamba majirani, huyo mwanamke ndo analipa renti, ndo ananunua mashine za kunyoa mavuzi na vitu vingine vingi. Yani tunaomba tuweze kumsikiliza Anisa akizungumza, tujue ukweli ni upi, mwanaume amemchagua nani na reason ni ipi. Chukueni mic tafadhali.
Ako kwa big screen, unamjua, yes or no?
Namjua.
Good.
Aje?
Second thing, unamjua kama nani?
Hey, baby girl. Sina kujua vizuri.
Sauti iko sawa?
Kama nani? Kama rafiki, kama girlfriend, kama nani? That's my question.
Amesema baby girl Anisa ashakupea tika na kujua.
Mimi na siongei na wewe Miss Mwakio, naongea na Joe.
Nakutetea mimi niko saidia yako, mimi ni lawyer wako nawe. Utulie.
Joe, umesema tu baby girl, lakini unamjua kama nani? Ni nini kwako?
Ndio wachane, ongea ongea. Unatukasirisha. Unatukasirisha, tumekasirika.
Joe.
Joe, nimekubali mambo yako kabisa. Nimekubali mambo yako kijana wangu, na mtu yote asikulazimishe wewe, chagua mtu ambao unachagua. Joe, nimekubali mambo yako. Auka. Ndugu yangu Joe, tumempatia misalaba miwili.
Ngoja, ngoja Joe aseme anajua Anisa. Anisa ni nini wake? Joe, Anisa ni nini wako? Aya, Joe, kwako. Cindy anangoja jibu, Anisa anangoja jibu. Anisa ni nini
Aidha ni majirani, yasemekana kwamba huku tukiendelea kusikiliza huyo Joe aitwa Egonga, Egonga wa Viwansi, Egonga ambaye alitomba hii nayo ni nzito. Egonga ambaye aligonga mwanamke mmoja akampea mimba ya miezi 7 huku akijirombosa na malaya wa kizamani aitwaye Cindy Baibe, bila kusahau Egonga huyo aitwaye King Joe akiendelea kujirombosa na mwanamke kutoka majuu, huku anaamua kuambiwa chagua moja, chagua kunyoa au kusuka, chagua virusi au pesa. Yani mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Tunaomba uendelee tusikilize tafadhali.
wako? Umesema ni baby girl. Good, take. Sasa mko na uhusiano gani wewe na Anisa?
Ni kwa Kiswahili.
Hata kwa Kijaluo tuta translate.
Ata translate.
Nita translate. Sema Kijaluo mimi nita translate.
Anisa anasikia Kizungu ama Kiswahili?
Tapuru guys.
Kwani hiki kizungu cha hadi kwach ni nini bana? Ndugu yangu, jikaze tu hata kama ni unavuruta mbili mbili tatu tatu.
Kumbuka Kiswahili ya kagidia eto no.
Okay, sawa, kizungu.
Anisa. Niambie Nimekumiss.
Hey!
Haujajibu swali yangu. Anisa ni nani kwako?
Jo, Anisa ni nini, ni nani kwako?
Yes.
Mko na uhusiano gani? Uhusiano gani? Rafiki yako,
Nitajibu hiyo swali kama mtaki.
rafiki yako, dada yako,
Majirani, mbona inanichanganya hii? Pole.
Girlfriend wako, mko na uhusiano gani wewe na Anisa?
Hiyo ya mwisho.
Gani? Sema ya mwisho ni gani?
Aidha ni majirani, mwanaume huyo ambaye aitwaye Egonga King Joe alishindwa kuchagua end of the day, akajikuta amechagua mpenzi wake aitwaye Anisa na wakamwacha client wangu ambaye aitwaye Cindy Baby aka malaya wa kizamani, mlokole wa kisasa. Na baada ya hapo majirani, mlokole wa kisasa ambaye ni malaya wa kizamani, kinyonge wa kizamani, aliamua kuongea maneno yafuatayo. Chukua mic haraka haraka popote ulipo, utueleze how you feel kutokana na mambo yote ambayo umeyapata. Cindy Baby, chukua mic.
Jo,
Mwenye mchanganya watu wote hapa ni Joe.
Jo, niliumia nini? Very black.
Haya, sawa.
Niliumia mgongo. Anisa, unafaa kununulia Joe kitanda. This is the bed that Joe is sleeping on. This is his bedroom na uko US. Hii ni bedroom ya Joe na hiyo ni bed.
Sasa hiyo ni machungu, hiyo ni machungu kwa vile umeachwa, unataka kumwaibisha.
Niliumia mgongo, mnitumie pesa nitande.
Hiyo ni machungu, huwezi kitu kama hiyo.
Na hakuna, nataka nikandwe migongo.
Hiyo ni machungu, kitu hiyo.
Protect.
Nataka
Ah, hiyo ni
Okay.
nikandwe
machungu, hiyo ni
Hapana
migongo.
machungu maanake umeachwa.
Jordan, hapana Jordan.
Boss, boss, boss,
Jordan
Okay.
Hakuna kusoma machungu.
tulia bro. Jordan tulia bro.
hiyo si
Mwache Jordan aongee.
Okay. Kenye inafanyika,
Mchungu gani? I'm staying in bed. I'm staying in best than some people in this app.
Anisa, Anisa,
Okay?
Jo, Jo,
Naishi maisha poa na msinicompare na watu.
kitanda ya juu.
auka kenye inafanyika, let us do this. Unanielewa? I'm a man. Yeah, hakuna kenye haishi, si ndio? Kila kitu inaisha. So nimekubali, yani tusiwe everything and anything to be exposed. Yeah, itaisha, haitaenda hata mwaka, haitaenda hata sijui nini. Yeah, itaisha tu. So let them do anything. Hata kama nalala kwa choo ama wapi, let it be exposed. Hata yeye anyanade anyanya inaisha tu. Si wengi wametusiwa hii platform, inapita, inaisha, watu wana move on. They will sympathize and move on. Hivyo tu. So anyone want to expose, anyone who want to say this, is no problem. Yeah. Me, I'm ready to go anywhere, hata kama ni jela ama wapi. Yes.
Aidha majirani, mwanaume huyo aitwaye Egonga au ukipenda mwite King Joe aliamua kutumia sauti ya saba kama mwimba injili, akitumia sauti ya upole baada ya kitanda chake kuonekana kuna mavi ya kuku, mavi ya sungura, mavi ya mbuzi. Tukijiuliza imekuwaje kuwaje, mwanaume unatembea barabarani umependeza, umevaa kofia kapero kama Mobutu Sese Seko wa Banga, rais wa Kongo wa kizamani, huku kitanda ikitoa harufu kali. Majirani, aidha, klienti wangu aitwaye Cindy aka Kinyongi aka The Viruses aliamua kufunguka kwamba aliumwa na mbavu alivyokuwa anafanya mapenzi juzi usiku, na hivi ninavyozungumza na nyinyi, anadai kwamba mimba aliyoitoa juzi mgongo wake ulikuwa hujapona, lakini kadri alivyolala kwa hiyo kitanda, akipigwa mavitus, akipigwa mavitus, akiingizwa mavitus ndani, mgongo wake umeweza kuharibika, na huku anakuambia tangu alipotoka kwa hiyo King Joe ananuka mavi ya nguruwe. So tukijiuliza popote ulipo King Joe, mavi ya nguruwe yalitoka wapi mwa hiyo room, na hii kitanda ni design gani, na hizi bedsheet ulinunua wapi, na huyu mama wa majuu anakusaidia kitu gani?
Wote wote popote ulipo, tafadhali, mambo ni mengi, masaa ni machache. Kama inawezekana, ninakuomba uweze kuniburudisha. Cindy, pia wewe ni mchafu sana. Unawezaje kulala mwanamke ambao unajitambua? Unawezaje kulala sehemu ipo hivi? Unalala kabisa, unalala usiku kucha. How? Ina maana pia Cindy una attract uchafu pia na wewe, sio siri. Why unalala sehemu kama hii? Why? Umeacha kitanda chako kizuri na haya mavi, majirani, asi ni mavi hapo amefungwa kwenye makaratasi hapa. Au niko zangu. Mwanamke unaendesha haria hata kama una nyege kama za nguruwe. Mwanamke unaendesha haria, how come unalala kwenye kitanda namna hii? Angalia mavi ya kondoo, mavi ya nguruwe ndio yale pale. Majirani, angalia, unaona magazeti hayo, si makaratasi makaratasi hayo mnayaona? Kuna mavi, unaona ni vitu gani vimefungwa fungwa kama mavi ya mwizi? Na hizi diaper zinatoka wapi? Kwani huyu mwanaume anavaa diaper? Cindy, kwani unaibisha wanawake Cindy rafiki yangu? Unawezaje Madamu Haria ukalala sehemu kama hii? Hii nguvu unaipata wapi? Mpaka nimeanza kusikia harufu. Nasikia mavi ya Cindy, mavi ya Joy, mixer mixer. Mixer Rose kwa huyo ananuka makende, mwingine kinembe. Yaani mambo ni mengi hapo. Spray iko wapi? Mumenyamba ghafla. Na godoro sasa nikiangalia, godoro lina mifuko, majuala. Kwani wanakojoa kitandani? Ukichunguza hilo juala vizuri majirani, ukiangalia na jicho la kumanina, hii godoro, hii mattress ina juala. Wanakojoa? Joy na Cindy mnakojoa kitandani, how come mnalala kwenye mattress ambayo bado ina majuala? How? Majirani, mimi sielewi. Na zile ni damu. Wanawake jipendeni. Wanawake jipendeni, jipendeni, jipendeni. Sasa taarifa ambayo inanifikia sasa hivi, mniambie comment section majirani. Nasikia Cindy ametoka kujipima tena. Ilikuwaje? Mambo imekuwaje ghafla? Sitaki kutaja, mtaje nyinyi maana mambo ni mengi. Mimi sitaki kuongea kitu. Ilikuwaje? Eh? Eh? Mtume Yomo. Hapana, haiwezekani. Ngoja tumpige. Haiwezekani you guys. Majirani, are you serious? Are you fucking serious majirani? No way. No way, no way. Eh? No. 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 Client.
Sema.
Habari za jioni.
Poa.
Unajichekesha kitu gani? Vipi?
Kwani unaniona?
Sina kuona unajichekesha kaa chizi ambaye anaokota makopo. Sasa nasikia kimewaka bwana.
Niambie. Kimewaka.
Kwanza nina mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Unaona siku zote nachokushauri huwa yanakukuta mambo yote. Nilikuambia wachana wewe jamaa ukakataa. Angalia namna amekuja amekudhalilisha mbele ya watu eti hakutaki, yani akakuona wewe ni takataka. Umeibiwa nyege na utamu wote.
Sasa wacha nikuambie, unaona after tumepimana jana,
Ehe.
aliniambia mara niende tuende rooftop.
Ndio.
Tukaenda rooftop, tukakaa like 30 or 40 minutes.
Si nilikuwa hapo. Ehe.
Tukarudi. Venye tulirudi kwa nyumba, hakuingia kwa nyumba, akaniambia mi akili yangu ilikuwa kwa nini? Akili yangu ilikuwa kwa TikTok, haikuwa kwa result.
Na kuelewa kabisa.
Unanisikia? Haikuwa kwa result venye nirudi, nilikuwa tu TikTok, TikTok, TikTok. So kuna comments kama tano wakaniambia, Cindy, ile result ya Joe kuna line ilikuwa inakuja
Ndio. Ehe.
na nilikuwa nishaziweka kwa juala nikazitupa.
Oh, ndio maana jana usiku ehe, funguka funguka, ehe.
So akakimbia akakuja akaingia ndani ya nyumba, hakuingia venye tulitoka juu, akaepa.
Ndio. Akatoroka.
Sasa ni kama alikuwa na shuku kitu, alikuwa anashuku kitu.
Ndio.
So leo nikienda kwa juala kuona result, naona moja ni tofauti na ingine.
Mama nakufa. Ehe.
Hivyo tu, Bosskhan.
Kwa hiyo ni nani mgonjwa sasa? Ni yeye au ni wewe? Sijaelewa hapo.
Niliweka hizo vitu tofauti, yangu niliweka nje na yake niliweka nje, yangu nikaweka ndani.
Sasa hii positive ambao watu wamekuja kuniambia imetoka wapi? Ni ya kwake au ni ya kwako?
Mimi sijasema kitu ni positive, nimesema result ni tofauti.
Majirani wamesoma. Majirani wa si eh.
Sasa huko ndiye ananiambia labda niliweka ndani maji ikaingia sijui nini, ati result after 20 minutes haifai kusomwa tena.
Mm-mm. Eh.
Nikitaka vizuri niende OC sasa.
Cindy, kuna kitu hapo hakiko sawa jirani. I swear to God. Inawezekana yeye ni mgonjwa au mambo yako pia wewe sio mazuri. Unabidi uangalie pande zote mbili. But kwa nini amekataa kuingia ndani?
Tunasikia either way.
Nini?
Wewe ni nani uko naye? Kuna mtu uko naye?
Anani nini? Sina eko ni auka alikuwa naweka sijui alikuwa na kuzoom.
Oh. So ndo nakuelezaje client? Huyu mwanaume nakukatazaga vitu unakataa. Nakukataza unakataa.
Sasa amesema anakuja.
Anakuja.
Acha nipigie Joe akuje live yako aende ajipime, amesema.
Unahisi anaweza?
Aingie hapo apande ndani.
Hawezi kufanya hivyo. Unajua na ule mama wake naye nimemwangalia kama hayuko sawa.
Amesema anaingia live yako hapo anaenda anajipima.
Mpigie Mungu wangu. Mpigie yeye tujue ukweli na uwazi kwa sababu mambo hayaeleweki hapa. Majirani wamekuja na niambia baba lao client wako moja mbili, nikaambia haiwezekani. Siwezi kuwasikiliza, ngoja nimpigie client wangu aniambie mambo yanakuaje. Au amemeza prep.
Prep ni nini?
Kumbe haujui, ndio maana utakufa mapema. Unashindwa kuji protect. Haujui hata ni pep ni prep. Hiyo hiyo. Si ukishamfanya mapenzi, ukiitumia hiyo baadaye inapoteza ushahidi na vitu vingine na protect maukimwi yasiingie na vitu vingine.
Sawa.
Hauijui. Umeniumiza sana. Na wanakutumia watu na fame. Hawa watu hawakupendi. Mwiti alikuambia juzi, nilikuwa pale. Trust me. Mwiti alikuambia hawa watu ambao wanakuja in the name of mapenzi, na wewe una fall in love, unaingia kwenye mapenzi moja kwa moja, kinembe inapepetwa, kinembe inanuka ugoro, nyege zinakupanda. Hawa watu wanakuja kwa sababu ya kile ulichokuwa nacho, si mapenzi. Nilikuambia ni muda wa kujipenda wewe na familia yako na
Nishajua asubuhi venye alini reject.
akisi nilikuwa nalala nasikiliza. Ghafla nikasikia kende moja la kwangu la kushoto nafanga pa, nikasema ni kitu gani? Kwenda kusikia kumbe ni habari nzito. Unajua makende yangu pia sometimes wananipeleka habari zinazoendelea kwa mtandao. Nikataka kujua ni habari gani zinaendelea, kuja kusikia eti Cindy amekuwa rejected.
Cindy hatakikani tena. Cindy amekanwa mbele ya watu zaidi ya 2000 kwamba yeye hajulikani, yeye ni malaya wa kizamani, mlokole wa kisasa, na akachaguliwa yule mwanamke mwingine Anisa. Hebu angalia hiyo aibu ambayo tumepata leo. Mpaka unaoda chakula pilau na nyama sahani mbili mbili tatu, unabembeleza nyege. Angalia hicho kitanda ambacho Cindy umeenda kulala. Kitanda kina mavi ya mbuzi, mavi ya nguruwe, mavi ya kuku, yani kinanuka mpaka hapa nilipo imebidi nichukue mpaka spray nipulize pulize, maana kinanitolea harufu. Unawezaje mwanamke kama wewe ambao una haria mwanamke unasuka nywele unapendeza, unalala kitanda kama kile in the name of nyege? How? Client inakuwaje? Inabidi ubadilike.
Nakusikia.
Badilika. Nyege zipo na kwanza ngoja ni na juzi tu juzi before ya huyu hapo ulikuwa umetoka kufanya ile kitu na ule mwingine. Tupunguze sauti wasitusikie. Na huyu Anisa yuko hapa. Anisa, nipandishie huyu Anisa hapo hapa. Anisa pia uje utueleze kwa sababu haiwezekani. Cindy, kwani wewe uko wapi?
Niko hapa kwa live yangu.
Oh, kumbe uko live. Mayo. Anisa kuja pia utueleze. Kuja utueleze kwa sababu haiwezekani. Kuja hapa. Kumbe mnakuja kumnaletea client wangu, mnataka kumwambukiza. Mnamwambukiza client wangu. Anatumia jina gani huyu Anisa sasa? Koliso Monde, uko hapa. Ah, okay, kuja hapa. Nimekuona. Kuja hapa. Moderator ambao una uwezo wa kumuona nipandishie yeye. Mimi sijui anatumia akaunti gani. Nimeambiwa tu yuko hapa, pandisheni yeye hapa. Unataka kuja kumwambukiza client wangu. Analia, mnajua na mtoto mmoja analea. Anatumia jina gani? Up Joy, yeye ndio ako nayo. Nani ako nayo? Ikiwa waja Joy ametest. Really? Wakati Cindy ndo amesema Joy anakuja hapa apime. Anisa anatumia moderator, nisaidie basi if possible.
Hamna Anisa kwa nini kwa guest hapo?
Oh. Sasa ambao Anisa kuja utueleze, na Joy kama upo uje tuongee haya mambo yaishe. Amepima kwa live yake sasa hivi ako sawa. So Cindy ndo ako na hiyo kitu. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Yo, Cindy haiwezekani. Haiwezekani. Joy yuko wapi?
Jirani,
Ako live host. Niambie jirani, kwa leo chukua mic.
jana nilipokuwa na hamjambo, hamjambo kila mtu, conversation, good evening from Kenya.
Karibu sana.
Yesterday when I was driving Joe home, he kept complaining that kidole chake kinauma, eti Cindy amemdunga na nguvu.
Mama.
Wamepima HIV wakiwa na Cindy na ni kama Cindy ameingiza kile kipini ndani, kidole kinauma. That is of yesterday.
So
Nikiwa kwa gari alikuwa na complain.
ndio.
So sasa hivi nashtuka tena kusikia mambo hapa, kuna yale ambayo sielewi.
So unamaanisha client wangu Cindy alipoenda kudungana na mpenzi wake wa Viwans aitwa Egonga Joel King, alimdunga kwa maumivu pa akaingiza mpaka ndani, nyama ya ndani, nyama ya saba ikajitokeza. Ilipojitokeza ndo hapo mambo yalipozidi kuharibika. Joel kidonda kidole kikamuuma. Kilipomuuma zaidi akaamua kukutafuta, mkaenda mlipoenda kwenye restaurant kula, na hapo hakuingia kwenye nyumba ya Cindy tena baada ya maumivu makali. Sasa basi, kipimo ambacho kimejitokeza sasa hivi kinaonyesha mmojawapo anaumwa. Majirani wanadai kwamba Joy ako hospitali ametoka kupima ati ako sawa, so eti hicho kipimo ni cha client wangu Cindy. Ukweli ni upi Kolo?
Na umejua kuna kitu ambacho hata wewe mwenyewe kama jirani mkuu unapaswa kujiuliza ni kwamba ni nini hasa lilisababisha Joe kutoroka kwa nyumba ya Cindy punde tu walipofika, sababu si jambo la kawaida, si jambo la kawaida.
My question. Mimi labda jicho langu la mbali linaonyesha, nilikuwa nahisi labda, unajua sometimes client wangu anasemaga ni mchawi, labda unajua, labda huyu Joe ana mizimu ya kwao, ameona mizimu ndani ya Cindy au ameona ile Toyota akatoroka. Lakini Cindy ameniambia Toyota ilivunjwa kwenye nyumba ya Joe, walikuwa wanapigana usiku wakiombana mapenzi, ambapo pale inasema Joe alimnyonga Cindy kama unavyokumbuka vizuri, alimnyonga kinyongo ambacho ni cha kumuua bata msikitini, kinyongo ambacho nikisikia mimi mwenyewe nikatetemeka. Naomba ujikumbushe kidogo, tukimleta Anisa hapa. Aliongea hivi.
Unaniumiza nywele. Ah. Ah. Wachana simu yangu basi, sikumention.
Anisa uko wapi?
Nimesema sikumention, nimesema wachana nayo, sikumention. Si nimekupromise. Shida yako ni
Anisa, nimekuona hapa, tuma request sasa. Ehe.
wacha kunidigidigi. Ai, parani nawakia. Hebu ndio live basi. Ndio live. Unaniumiza.
Kasusuar yo mana.
Hapo ni hapo wakidigidigi kwenye hicho kitanda ambacho But Anisa pia tutakulaumu mbali na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ya kuambukizana. Unaishi Ulaya gani? Unashindwa unajua ukiamua kuwa mama, ukiamua kuwa shangazi. Ukiamua kuwa shangazi unatakiwa umlee kijana wako kwa amani. Hata kama age yako inaonekana age go na kijana anaonekana age coming, lazima uweze kumlea. Kitanda gani kile ambacho analalia? Kitanda gani kile ambacho analalia? Majirani, nimeona hicho kitanda mimi mwenyewe nimestuka. Mavi ya kondoo umomo, mavi ya mbuzi na kila kitu. Na wewe unajiita uko Ulaya unamsaidia kijana. Nyinyi ndio mnasababisha vijana wanachiti kwa sababu mnasaidia tu na pesa za pombe, maendeleo hakuna. Kazi yake ni kukunyongesha online. Anapiga taribu mpaka inaomba maji ya kunywa. Sasa basi angalia kuna mambo ya kuambukizana hapa. Joy analalamika kwamba alidungwa kidole mpaka kitaka kupasuliwa. Na client wangu anaongea vitu vingine ambavyo sijaelewa bado. Ukweli ni upi? Cindy, ili kumaliza ya mambo, Cindy akuje hapa. Apime hii kitu itoke. Asituwekee maji ya nyanya au mkojo wa ngoja. Simuoni hapa. Wasituharibie jina na client wangu, wasituharibie jina kabisa. Client
Sema.
kuja.
Uje wapi?
Tunakuhitaji hapa. But vitu vingine mnachekesha. Kolo.
Jirani, kidogo tu nikuulize swali. Umejua wakati mwingine mambo yanafanywa haraka sana na tunakuja kuyafafanua baadaye. Jana Cindy alisema kwamba yeye pamoja na Joe waliweza kuhusiana katika ngono usiku nzima mpaka asubuhi.
Bila kupima.
Na sasa jana yenyewe tuliona Cindy aliweza kununua kondomu, ndio walikuwa wanafikiria kupima, as in what triggered?
No, kondomu ulienda kununua wewe Kolo.
What triggered the condom issue?
Ehe.
What triggered? Because kama walikulana na amani wakaenjoy mpaka asubuhi, ilikuwaje mchana ndio mtu anafikiria nibaie condom, twende tujipime? What triggered?
Kuna uwezekano ama kuna ukweli kwamba wakukulana au kama walikulana
No, kukulana nao client wangu aliniambia walikulana zaidi ya mara 7.
au kama walikulana basi kuna yale ambayo hatuwezi yaona na macho yetu.
Kama
One, kuna uwezekano wa mmoja kutomwamini mwingine kiafya.
Ni kwa sababu rumors, ina maana huyu Joe kwa sababu alikuwa nadai, alikuwa nasikia rumors mbalimbali zikimzungumzia client wangu vibaya, na hisi ndio maana aliamua kwamba yani ni ule msemo wa Kiswahili kwamba amekumbuka shuka wakati kumekucha. Usiku kucha leo anatombana client, na baadaye ukaagizwa wewe ukapewa pesa ukaenda kununua kondomu wewe, na umezidi ubroka kolo, umezidi ubroka, umezidi ubroka jirani, ukaenda kununua kondom. But pia ulijiuliza swali, hizi kondom ambazo nimewanunulia ni za nini wakati usiku kucha wamelala bila kutumia kondom? Why? Ni kitu gani inaendelea? Na huu ukimwi inatoka wapi? Sasa kati ya kupima kwao inaonekana mmoja ni mgonjwa. Sasa taarifa ambayo naipata ya haraka haraka ya jicho la kumanina inaniambia kwamba eti Joy anatoka hospitali kupima akiwa hospitali live, inaonekana eti yeye ni mzima, which is hiyo sijaona, nimesikia mpaka tukutane hapa. Client yuko hapa, okay. Ako na akaunti gani? Simuoni, simuoni kwa guest, naona watu wengine. Moderator, nisaidie kushusha watu ambao kwa guest. Nishushie watu wote ambao kwa guest hapa ili wahusika wakija nijue namna ya kudili nao. Sasa nani mgonjwa hapa? Ina maana mgonjwa yupo. Exclusive. Oh, okay, let me see. Client wangu na akaunti zake ati anajiita exclusive, si ndio hiyo ametuletea sasa. Ndio. Hayuko kwa guest guys. Mwache, mbona mnaniambia hivyo wakati msimuoni yani? Hayuko. But unakumbuka.
Tena nikukumbushe, ni makumbusho. Jana kwa wale wanafuatilia maneno sana, kuna wakati Anisa yeye mwenyewe alisema, sijui ni kwako hapa, ni kwa Cindy, ni kwa au kama ni kwa nani, but nilikuwa nimesahau, lakini alisema hivi and I quote, watu waende wakameze dawa.
Hajawahi kupata hapa kwangu huyo Anisa. Ndio.
Tulia tu, tulia tu. Watu wa Anisa mwenyewe alisema watu waende wakameze dawa na akanyamaza.
So kama amesema ikolo hapo hapo nidungie msumari. Kama Anisa mwenyewe mashavu kilo 10 ameamua na majirani wamesema ni yes, ni ukweli unachokisema, watu wakameze dawa. Ina maana Anisa anajua kwamba mpenzi wake ni mgonjwa, kwa sababu Anisa hana ukaribu na Cindy. So ukweli ni upi hapa? Funguka. Ndo nachokiona mimi hapa.
Sasa umejua hatujui hasa alikuwa anamaanisha nini kwa sababu hakufafanua sentence yake. Alisema akanyamaza, tukaendelea tu, wengine wakassume ni kama ni jambo la kawaida. Kwa hivyo hatujui hasa ni nini alikuwa anasema. Haya, na tena umejua wakati mwingine mambo huwa yanafanyika haraka sana, hatuwezi elewa nini inaendelea. Jana Anisa aliulizwa kama amewahi kuja Kenya, amewahi patana na Joe, akasema kwamba la hasha, hawajapatana.
Wait.
Kwa hivyo
Anisa na Joe hawajawahi kupatana?
according to Anisa, yeye mwenyewe alisema kwamba hawajapatana. Kwa hivyo kusema kwamba mtu ameze dawa alikuwa anamaanisha nini na ni nani? Kwa sababu Yeye mwenyewe alisema kwamba hawajapatana na kijana yule.
So ina maana basi labda huyo kijana, kwa sababu Anisa na Cindy si marafiki, so ina maana na si watu wa karibu, ina maana akisema watu wameze dawa na upande wa Cindy, Anisa anapataje audacity ya kusema watu wameze dawa na hajui status ya Cindy? Up Cindy. Cindy haiko hapa majirani, si ningeshamuona. Mimi namuona Mora Joy, si Mora Joy huyu, sijui ni nani. Huyu sio Cindy. Unanielewa? So hapa hao wote ni au mara tuseme tu wote ni wagonjwa au?
Umejua hatuwezi sema kwa sababu jambo la ugonjwa ni jambo nzito sana na huenda likawa na madhara.
But wao Kolo ndo wanatuletea hizi chai wenyewe, sio sisi.
Umejua shida ni wacha nikuambie na wacha nikupanue macho kidogo.
Ehe.
Umejua jirani, number one, hatungekuwa au hawangekuwa wanajadiliana kuhusu ugonjwa kama wako kulana.
Ndio. Kweli.
Hawangekuwa, hamna yule angekuwa anabodha mwingine kuhusu nani mgonjwa nani sio mgonjwa kama hawakukulana. Kwa hivyo hilo ni dhihirisho kwamba one, walikulana.
Ndio.
Two, waliamka wakiwa wamechelewa. Hajui nani alimwaga, nani alipea mwingine, hajui kila mtu, hamna yule aliyejua afya ya mwingine. Kwa hivyo what we are having right now ni guesswork. Ama ni Cindy, ama ni nani, ama ni nani, ama ni wewe, ama ni mimi. Kwa sababu tena mimi nashtuka kwa sababu yule Joe nilipokuwa nikimsafirisha kwake nyumbani usiku wa manane, alisema kwamba kidole chake kinauma. Eti client wako amemdunga cha nguvu.
Ambaye ni Cindy.
Amemdunga cha nguvu. Na kwa mara ya 100 nikamuuliza nini imekufukuza? Unajua wakati mwingine hata nyinyi mnaona jana nilinyamaza la Masadan. Nini ilimuumiza mkono na mbona alitoroka kwa Cindy? Cindy mwenyewe hajatuambia kama kulikuwa na maneno. Yeye mwenyewe haongei, anaongea Kijaluo. Ukimco-host anaongea Kijaluo. Nielewe.
We, Diana Rose kwani anapelekwa wapi tena? Sajari gani anaenda kufanyiwa mashavu ya na nini? Maana simuelewi. Sikia ndo hao hapo. Mumhurumie jamani. Chupi Kitenge tunamhitaji akiwa hai, hatutaki afe, tunamhitaji akiwa hai. Sajari ya ngapi hiyo? Itakuwa 200. This time hawa anaenda kuzaa. Sikia na mimba. Anaenda kuzaa. Anaenda kuzaa na hiyo mimba yake ya age go. To focus. Sasa mimi ninachokiona kwa upande wangu mimi sasa. Ukumbuke na King Master, tafadhali nimuingize hapo. King Master haruhusiwi kurudi tena Gulf.
Nilisikia mtu akisema hivyo kisirisiri pahali fulani. Kwani ni ukweli?
Chai ilinifikia chini ya maji. Hiyo chai ilivyonifikia nikaambiwa hivi, jamani, siwezi kuco-host, niko na watu, kama hataki kuja baki huko, kwani ni kesho? We, nimemwambia akuje hapa, hataki aendelee kulia mwenyewe na depression huko. Mimi najaribu kumconsult, kuconsult kizungu naye watajua wenyewe, lakini hataki. Sasa niacheni niongee yote. Kolo, chai ilikuja ya moto moto. Kuna mtu aliniambia hivi, unajua ugomvi wa huu jamaa, sitomtaja jina, utanielewa tu, wa huu jamaa ambaye yuko hapo kwako na huu jamaa mwingine wanapigania kitu gani? Nikaambia mimi sijui. Akanambia hawa jamaa wamepigania mwanamke mmoja, na huyu mwanamke tuko naye hapa nchi za Kiarabu, na huyu mwanamke ni mgonjwa, ndo ugomvi, ndo maana wanapigana vita. Nikasema funguka vizuri. Inasemekana kwamba huyu jamaa mwingine ambaye anakuwepo hapa mara kwa mara aliwahi kipindi hicho aliwahi kula huo mzigo, na baadaye na huyo King Master pia akala huo mzigo at the same time. Sasa yule mwanamke sasa akajipiga kifua, akaambia mimi ndio mimi, mkameze dawa. Unaambia huyu jamaa wa hapa akakimbia kimbikimbi, Unaambiwa ndevu nusu zitoke. Alikuwa amevaa wigi ikapiga somersault. Akaenda kupima. Akajikuta ako sawa. Kwa sababu hata kwa live yangu hapa aliwahi kupima. Baadaye sasa inasemekana kwamba ndugu yetu mwingine ndio aliendelea kuishi na ule mzigo akijua anamrusha nani? Anamrusha roho. Very Black, ngoja nifunguke. So ule mwanamke wa Katari akaa na kuliwa mzigo mdogo mdogo. So nani huyu nani King Master anakula huyu mwanamke akijua anamuumiza Berry Black, kumbe Berry Black alisharuka mtego mapema. Na huyu mwanamke ni mgonjwa.
Umejua, wacha nikukatize kidogo. Hapo awali nilipokuwa mgeni kwenye hii platform, kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya King Master na Berry Black.
Si ndio nakueleza?
Hapo earlier last year there used to be a very serious conflict.
Shida ni huyo mwanamke walioneni au shida ndio sisi nakupa mkanda sasa. Baada ya hapo sasa ndugu yetu King Master inavyosemekana, mimi kazi yangu ni kucollect chai. Nikisema inavyosemekana ni tayari chai ambayo imeletwa. Mabloga msiaseme Bosskhan amesema hivi, hiyo ndio tatizo. Anyway, I don't care. Ndugu yetu King Master akaanza kugonjeka, akaanza kuumwa mbaya mbovu. Unaambia kana kuwa mara 72 kwa siku. Pu, pu, pu. Mambo yakawa ni mengi. Anakohoa mpaka ndevu zinatetemeka, anakohoa mpaka mabega yanasimama. Sasa basi kilichofanyika sasa, Berry Black ni nani katika vita zao kana mwambia unaumwa ukedi, ulijua unanikomesha, kumbe unajikomesha mwenyewe. Yule mwanamke kasha kuonyesha mjini shule, unaambia hali ya ndugu yetu ikazidi kuwa mbaya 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 mbaya, akaachishwa kazi, akaambiwa rudi nyumbani ukapumzike. Kwenye ile kazi alikuwa anafanya, baada ya kuona ni mgonjwa mgonjwa zaidi, akaachishwa, akarudishwa nyumbani pale kwa ofisi. Akakaa zaidi ya miezi mitatu hivi, akaja TikTok kutuambia tumchangie aweze kurudi nyumbani, mambo ni magumu, ameachishwa kazi. But hakuambia watu, hiyo ni chai nimeletewa, hakuambia watu kwa nini aliacha kazi. But chini ya maji inasemekana kuna matatizo. If unaelewa. Moderator ukimwona Cindy hapo utampandisha. Watu mwache kuniambia co-host pandisha, mnanichanganya. Sasa basi siku ikafika akarudi zake wapi? Akarudi Kenya. Alivyofika Kenya na rumors zilikuwa zinasema client wangu ni mgonjwa, yeye pia hakujali hilo.
Hapo ndio nilikuwa nataka kukuuliza, katika uhusiano ya client wako na King Master, tuliwahi sikia maneno ya kupima, ende upime? Tuliwahi sikia kweli? Hatukuwahi, sikuwahi sikia ugomvi yanayohusiana na ende upime, wewe upime.
Client amepiga client.
Client, lawyer si unicost.
Sasa tuko watu sasa, nitaangusha, kuna watu wengine already wako hapa. Sasa nikikohost itakuwaje hapa? Tuko na Prince Mwiti hapa na
Ambia watu tulia tu tunini tu dakika kidogo.
hiyo si ni kutoheshimu watu. Bigi dada na miaka 47.
Lawyer, wacha nikuambie ukweli lawyer.
Funguka hapa hapa.
Huyo mwanaume asubuhi tulikuwa kwa jaji.
Ehe.
So venye tulikuwa kwa jaji auka mimi yeye na baby mama.
Ndio.
So yeah, alinireject mbele ya watu after tumespend night na yeye alinireject.
Pole sana. Pole sana.
Alafu nilikuwa nataka tu anasikia vibaya.
I know. Pole.
So nilikuwa kalamu ya mtoto wangu nikafanya hivi hivi, alafu nikapiga picha.
Kalamu.
Eh.
Ulichukua kalamu nyekundu ukaweka kwa hiyo kipimo. Sasa
Si alinireject, alikuwa anasema nitaki.
client,
Lawyer. Alinireject asubuhi, ulikuwa?
Nilikuwa kikureject ndio. But mbona
Wewe ungefeel aje? Na watu walikuwa 5000. Hadi kuna niko na makende yake nilitumiwa.
ulitumiwa na nani au makende?
Mwenye alinyonga na yeye.
Kwa hiyo pia ni kinyonge. Ina maana wewe unakutanaga na wanaume wote ni vinyonge.
Niko nayo na situmii moto.
Ah, mimi siwezi kupenda kuona makende ya mwanaume mwenzangu. Sasa nisaidie kitu gani? Napenda kuangalia kinembe. Sasa lakini kuna kitu hakiko sawa hapa na ni client. Ukisema kwamba umechukua kalamu ya mtoto ukaandika kwenye hicho kipimo, kuna kitu hakiko sawa. Je, unaweza ukaja ukahakikisha ili majirani wajue ukweli ni upi? Kwa sababu King Joy ametoka kupima muda si mrefu. Pia na we pia njoo upime mbele za watu wajue ukweli, na usitumie kalamu ukatudanganya ukatunani, tuone live live.
Si saini late. Saini late kwetu. Huko kumefungwa.
Na inavyosemekana kwamba nilikuwa natoa chai hapa kwamba ex wako alivyotoka Qatar, kuna mwanamke walikuwa wanapigania na mwanaume mwenzake huko, na huyo mwanamke ni mgonjwa, akamtafuna huyo jamaa mwingine na akamtafuna ex wako. Mwisho wa siku yule mwanamke akaenda kujipiga kifua kumwambia huyu jamaa wangu mwingine kwamba nimesha kuambukiza ukimwi. Huyo jamaa wangu alitetemeka akasema haiwezekani, akapima akajikuta iko sawa. Na ukweli juzi kati hapa pia alipima ako sawa. But mwisho wa siku ex wako huyo alianza kuumwa na kukohoa mara 77 kwa siku, huku akikohoa akiahirisha ndoo mbili kwa siku. Ofisi ikaamua kumwachisha kazi kwa sababu hawataki shida. Wakasema nenda nyumbani ukapumzike, ambapo ni kwa ofisi yao. Na kwambia inavyosemekana, hiyo ni chai nililetewa, sikuwepo, mimi siishi Katari, niko Zimbabwe. Baada ya hapo inasemekana kwamba alianza kukonda, mabega kaanza kusimama, mashavu kaanza kuisha, ndevu zikaanza kutoka moja moja. Na ukumbuke kwamba client huku nyuma ya pazia, we pia ulikuwa na skendo ya kusema.
Uongo, Kimata ana ukimwi. Kwani hizo madawa alikuwa na meza wapi na kila kitu yake ilikuwa kwangu?
Sasa utulie kwanza, hatujasema na ukimwi tu.
Hiyo ni jaba. Hiyo ni jaba.
Tulia basi tumalize. Wacha kutulisha maneno. Baada ya hapo yeye alikuja kikuta kwamba we mwenyewe wanadai kwamba eti una ukimwi. Hii ni mambo ambayo imeongeleka sana hapa kwa mtandao, wakisema Cindy ni mgonjwa, Cindy ni mgonjwa. Si ndio? King Master alipokuja kwenye maisha yako hakuwahi kukuambia mpime. Hakuwahi.
Tulipima.
Mlipima saa ngapi na si majirani hatukuona?
Tulipima huko kwao, si umuulize.
Mlipimia kwao? Kwa nini kwao?
Ati ni uongo. Sasa vitu zetu za personal walikuwa wanataka tulete social media ama?
Kila kitu chenu mlikuwa mnafanya social media, mboka yenu ni social media, au kama mkafanya vitu kama hivyo chini ya maji?
Kwani our health ni lazima tulete TikTok?
Mbona hii mmeileta TikTok?
Hiyo si huyu anataka kutrend na mamake, lazima tumpe clout.
Nani?
Si King Joe, si anataka fame.
But kwa nini pia unatuambia kwamba umechukua kalamu ya mtoto ndio kaandika kwenye kipimo, which it doesn't make sense.
Jua alimreject. We usiniambie lawyer, usiniambie. Lawyer, mimi sitakwambia hiyo kitu yenye unataka kusikia.
Mimi sina ubaya, but si ndio wewe ndio umeniambia kwamba umetumia ulifanya hiyo kitu ya kuangalia na kalamu ya JJ ukapima ukagundua kweli ulifanya hivyo kwa sababu by the way hiyo pia imeniuma. Haiwezekani mbele ya watu mwanaume aseme hakutaki, na hapo umeshampea utamu, umempea staili zote, umevunja kitanda, yani mambo yalikuwa ni mengi.
Hadi saa hii anasema ati yako ni dinya.
Akukudinya na mmedinyana, but kwa nini muombane condom baada ya kudinyana?
Unajua tulipimana na Joe jana tukakuwa sawa mpaka akaniambia watu wanaweza danganya, ulizeni Joe.
Kivipi?
Joe alikuwa tulipimana na yeye akasema watu wanaweza nidanganyia, yani ati niko na ugonjwa.
Mpaka tukakuwa sawa. Sasa sijui kwa nini alikimbia. Haya, nitakwambia mambo mengi.
Yeye anadai
Kichwa yangu imejaa.
Eh?
Kichwa imejaa saa hii.
Kichwa?
Nasikia hata kichwa ipasuke.
Mbona inasemekana kwamba taarifa ambayo imenifikia haraka haraka kwamba JJ na shule yake, mwalimu wa shule anasema kwamba JJ haruhusi kutumia kalamu nyekundu, hajafika hicho kiwango. Kalamu nyekundu ya JJ imetoka wapi?
Ziko, niko nazo mingi.
Hizo zitakuwa ni za kwako labda.
Na wewe umeona hiyo result? Umeona hiyo result?
Imeandika
Wapi?
si nimeiona imeandikwa mistari miwili positive.
Umeona wapi?
Si umeanika au?
Sijaandika kitu, mi hakuna kitu nimeonyesha watu, ni maneno tu. Hebu uliza watu kama nimeonyesha.
Hapana, ulianika.
Ama walikuwa wanasema sijaanika. Guys, nimeonyesha kitu. Hebu commenting hapo, nimeonyesha kitu.
Tuliona kwa Uka TV. Umetumia Uka.
No.
Umetumia Uka pia.
No.
Auka pia amenitumia na jicho la kumanina, nimeona.
No. Hebu weka watu waone.
Si utume hapa pia na wewe. Si nimetumia view once.
Si unaona kuna kitu unajua. Si unaona?
Si ukitaka hizi mambo ziishi ili mambo yamalizike. Hebu umalizana na majirani wasikupige.
Haiwezi malizika, ikimalizika TikTok itaboeka.
Hapana, usiseme hivyo. Hakuna cha kuboeka kwa sababu inaonekana kuna siri nzito ambayo iko hapa katikati mnatuficha. Haiwezekani huyu jamaa anaitwa Joy na mama wake wameenda kupima, unajua wametoka hospitali kupima because of you.
Ya, hata Don Gray alipima.
Sasa unaona haufanyi poa. Na hata Don alipima ndio.
Hata Don alipima.
Na ukumbuke kwamba kuna video yako ulisema kwamba mnameza dawa. We mwenyewe uliongea maneno hayo. Nikajiuliza ni kitu gani umerogwa?
Tunameza na nani?
We mwenyewe ulisema hata tukimeza dawa si namna gani, kama nakumbuka yani. Hii hapa.
Si tukimeza da life inaendelea. Kwani ni kesho?
Eh?
Niliambia hadi watu venye nilijipima jana, hata kama nimepatikana na ukimwi saa hii
Ulisema hivi?
nitameza dawa. Hata kama nameza dawa kila siku, I will still live. Kwani ni mwisho wa dunia? Ukimwi ni malaria.
Sio hatujasema tu. Mimi tunajua ninavyokupenda jirani, client, nakupenda, sitaki hata ukiumwa siwezi kukuacha. Tunasema ukimwi ni ugonjwa wa kawaida na hatuwezi kukutupa eti kwa sababu ya hivyo. Hapana, tuko na wewe mpaka kila mtu afe, nife ufe na kila mtu afe, hakuna atakayebaki hapa. But uliongea maneno,
Unajaribu kusema niko na ukimwi ama?
ulisema hivi, sikiliza ulivyosema. Ulisema hivi,
Na ume once in a day. Mtu asikudanini hapo. Ati anakutrigger ati so you think the end of the world is there. Ati sasa dunia imeisha. Dunia ijaisha. Dunia ijaisha. Ukimwi ni kama homa bwana. Mi an ng'ato ok nyal buoga gi ukimwi. Ukimwi ilikuwa inaua watu 19. Sio sahi. Someone should never go tell you so that you have HIV. So somebody is telling you that the end of the world is the end. We still living. Bado tunaishi by people. No one should tell you anything. Ati sasa uko na ukimwi ati unaona dunia imeisha. Dunia iko. Utazaa mpaka watoto 10 na hiyo ukimwi. Wenye wako na ukimwi wanashikanga mimba. Mnikome. Mnikome. Nimechoka. Mali safi we sema kitu. JP sema anything you want. Ukimwi ni yangu. Ukimwi ni yangu guys. Mwiti kumbe ni ako na ukimwi. Wow.
Kapuru guys.
Mwiti anajua wenye wako na ukimwi wanashika. Uwi. Mwiti. Kumbe we pia uko na ukimwi.
Sawa, nakupigia.
Hawa ni watu wa TikTok. Hebu nione. Inaisha na weka volume.
What's up?
Oh my God.
Hapo aliongea maneno yafuatayo kama hayo, akarejea kuongea haya. Evidence
Zinanuka sijui nini. Nikome. Nikome. Tukiwa na ukimwi hatuna, it is our life. Wangapi wanasindikiza? Mnaishi hapo na maisha za chupa. Maisha za
funguka.
chupa za white. Maisha za chupa mnaishi. Alafu unakuja kuniambia kwani niko na kansa? Kansa ndio tunaogopa. Ukimwi ni malaria. Period. Kwani ji adi mamuonyo? Kidhi osuptal tineno nyithindo mathindo. Ukienda hosi unaona watoto wadogo. Teenagers wanachukua madawa wanakunywa and they are living. They are living. They are living. So our HIV is our own. Live. Kama umejua tuko na ukimwi, wewe pia ndio tafute ukimwi yako, wacha kuguza yetu. Kwanza Sandra wewe.
Kolo, chukua mic. Hizo ni evidence ambazo ziko chini ya kitabu cha Taurati. Yeye client amekata simu but ongea kitu kwenye ambao umeyasikia yani.
Jirani, kuna unajua mimi ni mtu ambaye usisahau vitu hivi rahisi rahisi. Kuna wakati mimi nimewahi hoji mpenziwe wa hapo awali Don Gray, na nilimuuliza swali kinagaubaga mbele ya watu kwamba umewahi lala na Cindy? Alikana, akaruka, akaruka, akakana, akampaka swear hajawahi. Vile vile nikamuuliza huyu Joe, umewahi lala na Cindy? Aliruka, akakana, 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 akakana. Okay? Yule tunamjua aliyejisaulisha ni ndugu yetu King. Sasa wachana hayo. Okay guys, ideally
Watu wanasema Flozi hapana. Huyo Flozi ni adui ya Cindy, na siku zote Cindy akiwa na matatizo huwa Flozi anapanda mahali kumzungumzia Cindy vibaya. Guys, sisi ni wakunywa chai, hatuko hapa kwa ajili ya kumpiga vita Cindy. No, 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 no. Nakumbuka kipindi ambacho Cindy imekuja scandal ya watu wa uganga. Huyo Flozi alijitokeza akaenda kwa Malisafi kumzungumzia Cindy vibaya. Kwangu kwa platform yangu sitoruhusu mtu kuja hapa kushuhudia mtu uongo. Hakwendi hivyo. Kama una chuki na vitu vyenu mkapigane vita huko. Sisi hapa tumekaa, hakuna matusi ya na ukiandika tena na kublock. Kolo, I'm so sorry, chukua mic. Msijisikie mko huru ukaona tu from nowhere kwamba mna matatizo yenu, wote mlikuwa vinyongi huko. So unapata muda mwafaka sasa wa kuja kumkanyaga Cindy na kuzungumza mabaya yake yani. It will never happen hapa kwangu. Hapana. Platform yangu nowadays sio sehemu za kuja kupigania vita. Sio yeye ni nani? Ni yeye, si mwambie hapo Flozi. Hajitambulishe. Na Cindy akitaka hizi matatizo zitoke njiani ziishe, si apime mbele za watu. So ina maana all along alikuwa na chiti. How come ghafla bin Vukolo atakuja na kalamu anaandika kwenye kipimo?
Na kumbuka, ikumbukwe kwamba amesema, so this thing also guys, siko by comment section, wacha tunywe chai lakini msinijudge. Hapo kwa red pen imenikumbusha test mingi Cindy ametufanyia live, kwa hivyo zinakuanga hotea.
Fake. Bako. Zinakuwa ni fake.
Does it mean zinakuanga hotel?
Hao ni mkojo wa punda. Unajua pia Cindy umuelewi. Anaweza kaambia mtoto kojoa hapa kiumani, ni mtoto mwenyewe anajua mboka. Mtoto akakojoa kwenye kibakuli, mambo yakaenda. Cindy na mambo mengi. Kolo, unamjua huyo nani Flozi ambaye unamzungumzia?
Comment section hatusemi kwamba
Wanasema unamjua.
Mimi Flozi moja na najua ni huyu Flozi ya kuna jina refu, Flozi Sunshine or something.
Huyo simuoni hapa.
Comment section, majirani, ikumbuke kwamba hatu mpandisha seme kama ananijua. Guys, ikumbukwe kwamba hatusemi fulani fulani ako na ugonjwa.
Hapana.
Tunatumia maneno yao, okay, kufafanua zaidi yale ambayo wanasema.
Ndio.
Sasa tunatumia maneno yao kufafanua tu na kujiuliza maswali mengi kuhusiana na yale wamekuwa wakituonyesha kila mara. Sasa so, hatuna budi kusema kwamba fulani fulani ni mgonjwa, haturuhusiwi hata kisheria.
Ndio. Sisi sio madaktari. Inawezekana in real life tuna kidogo niropoke kitu. Haya ni mambo ambayo wameyaleta wao kwa mtandao na ndio maana tunayajadili. So nijisikie pumbavu yote yule amefungua live huko. Stigma, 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 stigma Ulundi, stigma where? Kuna stigma unaiona hapa? Mambo ya stigma, hawa watu ndio wametuletea chai yao hapa. Hatuna mambo ya stigma hapa. Tunawajua, hamchelewi kuamka asubuhi na stigma. In the name of stigma, kumbe unanipiga mimi vita kitawaramba. Au kaa huko kwa guest guys. Mbona tunasumbuana hivi leo? Wewe mimi siendi na pressure ya up me up me, au kaa hayuko kwa guest. Comment section. Kwani mmekuwa vipikipiki posta? Mtu tu akijoin tu mara moja up up up, hajakuomba apande. Nikiangalia nikimwona kwa guest nitampandisha. Kwani mna vierere kama chupi ya Diana? Hiyo pressure mimi sipendaji. Umecheka kitu gani umeharibu? Mimi niko serious. Wewe unacheka, niko serious. Kwa ndo hivyo. So until huyo Cindy mwenyewe atakavyoamua mwenyewe kupima, tujue ukweli ni upi ambao unaendelea. Aidha ni au ataendelea kutudanganya kama alivyoendelea kutudanganya kama kawaida. Sababu haiwezekani tu ghafla amesema kwamba amechukua kipimo na kalamu akakibadilisha kwa kalamu. Sina maana all along Cindy alikuwa anatudanganya au vita lazima yeye au katuko vita lazima kieleweke. Eti anadai kwamba amefanya hivyo na ina vitu amemtumia Ukaa. Eti alifanya hivyo kumuumiza Joy kwa sababu amemkataa mbele za watu. Amesema kwa live ako positive. Aya, mnaona sasa. Sio vibaya kupata huo ukimwi. Ukiutafuta utaupata, sio vibaya. Na hatusemi kwamba kila mwenye ukimwi hapa eti tunamtenga, hapana. Tuko na wao mwanzo mwisho. But sisi tunakunywa chai ambao wametuletea hapa. Hakuna cha stigmation, si stigma, stigma, stigma huko kwenu huko. Na Joy pia kwa nini Joy pia ameenda kupima? Ina maana alikuwa hajiamini. Na kwa staili ambayo inaendelea, Cindy asipokuwa makini na hiyo ukimwi yenyewe kama hana ataipata. Haiwezekani mwanaume akakutongoza leo leo na ukaenda ukalala naye leo leo. The same day amekutongoza na amekupata. Hajakulipa hata shilingi 5. Nyege zimekupanda from nowhere, umeenda kugawana hicho kinembe for free. Kabla yu Joy, Cindy alikuwa na mwanaume mwingine. Ghafla tena leo Joy ameingia tena. Siku mbili mfululizo na bado nyege zinamsumbua. Au Cindy amerogwa, Cindy sio, au Cindy haiko sawa. But jana alituambia watu wa village wa kwao eti walimroga kupitia mkojo. Na ndio maana hawezi kuacha mambo kama hayo. But najaribu kuangalia majira, ninachoangalia hapa ni mtoto wake akishaingia high school. Tayari mtoto wake anajulikana kwa kamera. Na ni vijana wengi ambao wanamjua Cindy, ni watu wengi ambao wanamjua Cindy. Hivi mnajua bullying ambayo huyo mtoto wake atapitia? Hiyo ndio inaniumizaga mimi katika kila kitu yani. Mimi Cindy simchukii, nampenda kabisa hivyo hivyo alivyo yani. But naangalia bullying ya kijana wake ambaye atapitia akiingia high school. Kwa tamwambia we mtoto wa malaya, mama yako hivi, mama mpaka aletewe mpaka video mama yako ndo anafanya hivi. Unafikiri mtoto atakaa shule?
Hawezi kukaa shule. Anaonesha mkebe ya dawa. Haya, ana mikebe ya dawa ndani. Hawezi kukaa shule majirani, haiwezekani. Na haya yote na internet haisahau. Hivi mlishe majirani, mlishaona kwamba hamjai kuona kwamba kuna watoto ambao wanabeba dhambi ambazo si za kwao, wanabeba dhambi za wazazi wao. Kuna mtu anasema hapo mali safi, ngoja ni kublock. Hauna hata heshima katika watu ambao natakiwa kunitajia mali safi hayumo, please. Ako blocked for long time ago, hata yeye mwenyewe anajua yani. Na hicho kuandika tu jina lake kwa uli yangu imekufanya uende Shakahola. Kiherehere tu. Kiherehere kimekuponza. Yeye mwenyewe kama kweli ana uwezo angeandika. We ni nani unamwandikia app? Chukua.
Kama venye nimesema hapo awali, sisi tunafafanua tu matokeo na vitendo vya hawa watu.
Ndio.
Hapo awali kuna yule rafikie ndugu yake dada yake sister yetu, nataka usikize kwa makini. Kuna mtu anaitwa Jaluo Original. Okay, tunafafanua tu vitendo vyao.
Namjua. Ndio.
Jaluo Original katika pilika pilika zake amewahi husika na Cindy kwa ukaribu. Watu wa comment section wakaanza kusema kwamba hawa wamekulana. Unakumbuka enzi hilo hapo mwisho mwisho wa mwaka uliopita?
I remember. Chai nilimwaga mimi hapa.
Exactly. Katika ufafanuzi wake na kwa majibu yake, Jaluo Original alituambia kwamba yeye hawezi kula, narudia tena, yeye hawezi kula mwanamke Don Gray amekula.
Eh?
Haya, tulia tena. Kulikuwa na chai kati ya Jaluo Original, Don Gray na yule Maria mwenye ali fake accident. Unakumbuka? Wakati Jaluo Original alisikia kwamba Don Gray amepatikana katika chumba cha kulala cha Maria, Jaluo Original alisema kwamba siwezi lala na mwanamke wangu the moment Don Gray amelala na yeye.
Mama. So it means hapa kuna siri nzito ambayo inafichwa fichwa pembeni pembeni pembezoni.
So, unajua, wakati mwingine mimi huwa sisahau mambo haraka, ni mtu nashika mambo mingi sana. So haya matamshi wakati mwingine huwa yananirudia kwa kinywa, huwa yananirudia kwa kinywa na linafanya nitafakari sana, kwani what is it that huyu hawezi kula, mtu huyu amekula na huyu amesikia ati huyu amelala na demu yake akawacha demu yake on the spot. Ikumbukwe kwamba Jaluo Original aliwacha demu yake on the spot the moment Don Gray alipatikana kwa nyumba ya huyo demu.
Akaona hapa ni ukedi unaletwa ndani. Akaona bora isiwe kesi, kila mtu aende kivyake.
Mimi mwenyewe nikamhosti kama ama jinsi ambavyo najua napenda udaku, akaniambia kwamba Kolo, the moment huyu alikuwa demu yangu siwezi hata angalia. So mambo yamekuwa yakienezwa, uvumbi yamekuwa yakienezwa. That is why mpaka leo sasa hivi tunatafakari tu ya babu, hamna yule aliyopo na ama aliye na
Hatujashtumu mtu yoyote yule kama ana ukimwi, kwa sababu sisi hatujampima mtu. Tunazungumza mambo yao ambayo wameleta hapa kwa mtandao.
ya tunajaribu tu kufafanua yale vitendo ambavyo wao mwenyewe wametuonyesha.
Tuingie kwenye mood.
So Thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.